Mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Jina langu ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera yupo Jafet wa Mipango. Karibu tumsikilize afisa habari wa klabu ya Coastal Union kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwenye kikosi chao cha Coastal Union. Wamefanikiwa kumtambulisha Ibrahim Ajib Migomba kuwa mwanamkwakwani wa Tanga. Sasa hatimaye atajiunga na kikosi hicho cha Coastal Union msimu ujao wa 2023-24. Atueleze tu namna ambavyo amekamilisha dili hilo, na hivi sasa ninavyozungumza hapa tupo naye hewani. Tito, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunashukuru Mungu.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Huku tunaendelea vizuri, wote unaotujua huku tuko poa, na Tanga yetu pia iko poa.
Mkwakwani wanasemaje?
Mkwakwani wote wajambo, na nafikiri mkija kwenye michuano ya Ngao ya Jamii mtakuja kuishangaa Mkwakwani, na wale ambao walikuwa wanakosoa kosoa, ambao wana ubinafsi, walikuwa wanataka michuano hiyo ifanyike Dar es Salaam, ambao wanataka kila kitu kiwe Dar es Salaam, watakuja kutahayuri. Sitasema kutahayuri kama si kutahayari, kwa sababu Mkwakwani kuko poa sana.
Tueleze tu usajili ambao mmeendelea kufanya, lakini muda huu mmemtambulisha rasmi sasa Ibrahim Ajib Migomba kuwa mtu wa Tanga, Mkwakwani, Mdigo, Msambaa, yupo kwa Bondei sasa hivi.
Naam.
Tueleze namna ambavyo mmefanikiwa kukamilisha dili hilo la Ibrahim Ajib.
Naam, tunashukuru Mungu kwa kufanikiwa kunasa saini ya Ibrahim Ajibu. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi nzito, ingawa kwa kirefu zaidi sitaweza kuelezea, lakini kifupi tu niweze kumshukuru Mungu kwa kufanikisha hilo. Niwashukuru uongozi na wote waliohusika katika kufanikisha usajili wa Ajibu.
Ni pendekezo la mwalimu au kamati ya usajili kwa upande wa Coastal Union au ni viongozi?
Hakuna ambacho kinafanyika kwenye klabu yetu bila ya pendekezo la mwalimu. Ndio maana unaona tumechelewa kufanya usajili kwa sababu tulikuwa tunasubiri mwalimu afike ili aweze kupitia kile ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo kile ambacho tumetaka kukifanya ni mapendekezo ya mwalimu. Mwalimu amekuja au kabla hajakuja alipendekeza kwamba nataka wachezaji wa namna fulani, wa namna hii, namna hii. Kwa hiyo alikuwa ameweka aina ya wachezaji anawataka, na amekuja, amekuwa akifanya kikao na kamati ya usajili kila mara kuendelea kuwasisitiza kwamba nataka hapa, nataka huyu, nataka huyu. Kwa hiyo kifupi niweze kusema tu kwamba usajili unaoona unafanyika Coast ni mapendekezo ya mwalimu, na ndio maana umeona tulichelewa kufanya usajili tukisubiri mwalimu aweze kuwepo na kutupa mawazo yake.
Na kwa Ibrahim Ajib kila mtu anamfahamu namna ambavyo amecheza katika vilabu vikubwa vitatu, Young Africans, Simba Sport na Azam FC. Nyie mnadhani anakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Coastal Union wana Mangushi?
Nafikiri sisi tuna matumaini makubwa na Ajibu kwa sababu kwanza ni tunaamini mchezaji mzuri, pia tunaamini ni mchezaji ambaye anaendana na soka letu la Coastal Union. Lakini kingine, kwa wale ambao wanakumbuka wakati yupo na Zahera miaka ya nyuma huko, naweza kusema ndiyo kipindi ambacho Ajibu alikuwa kwenye level za juu kwenye maisha yake ya kimpira, kwa sababu sijawahi kuona level alikuwa nayo akiwa na Zahera akiwa nayo tena katika timu zingine. Kwa hiyo tunaamini sasa Ajibu atakwenda kurudi kwenye level zile, na ikiwezekana ni anaweza akaenda akavuka hata zile level zile ambazo alikuwa nazo kipindi kile, kutokana na mwalimu aliyekuwa naye na aina yetu ya mpira.
Nini kinaendelea sasa hivi kwenye kikosi cha Coastal Union mpaka sasa mara baada ya kufanya usajili wa baadhi ya nyota na kumuita sasa kocha Mwinyi Zahera kama kuwa kocha mkuu wa kikosi chenu?
Sasa hivi tangu Mwinyi Zahera amefika, ameendelea na mazoezi, ameanza mazoezi na sema fitness, sasa hivi anaendelea na mipango mingine mazoezi. Kwa hiyo kifupi kila kitu kinakwenda sawa. Tunaamini kwamba msimu huu kwetu utakuwa mzuri, na naweza kusema tuko tayari kwa ligi, hata kama ikitokea kwamba kesho ndio
Ratiba inaanza.
ratiba inaanza, tuna matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mmemaliza usajili Tito au bado wana Mangushi mna?
Bado tuna wachezaji takribani wa 4 au watatu, kwa sababu mpaka sasa hivi tumesajili wachezaji wanaokaribia wa 4 sasa nafikiri, kama nitakuwa niko sahihi. Tumesajili wachezaji 4, tumemsajili Abdallah Dennis Michael Viva kutoka Zanzibar. Tumemsajili Lucas Kikoti, tumemsajili Ali Kombo, na sasa tumemsajili Ibrahim Ajibu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wachezaji wengine takribani na watatu ama wanne ambao wanaweza wakawa ni wa kigeni.
Vijana wengi wameondoka sana Coastal Union. Je, usajili huo unazingatia wale ambao wameondoka pia kwenye maeneo yao?
Usajili huo unazingatia wachezaji walioondoka kwa sababu wameondoka wachezaji takribani 8 kama nitakuwa niko sahihi.
Ndio.
Huenda kwa wachezaji takribani 8 ambao wameondoka kwenye timu kuanzia wale wa kigeni na hawa wazawa. Kwa katika kuongeza tumeongeza sasa hivi mpaka leo tumeongeza wazawa wanne. Tena nimetaka kusahau kuna mzawa mwingine tumeshamuongeza na pia amecheza timu hizi kubwa.
Ala.
Nafikiri
Surprise nyingine hiyo mmeiandaa.
Nafikiri yes, nafikiri kama sio kesho au kesho kutwa naye tutamtambulisha. Kwa hiyo tumeongeza wachezaji wa kigeni watano na wakiwa wameondoka takriban wachezaji watatu au wanne, sisi tumeongeza watano na tunatarajia kuongeza kigeni wengine watatu baada ya kuondoka wachezaji takriban watano wa kigeni.
Mashabiki sasa wategemee nini kutoka kwenu wana Mangushi msimu huu wa ligi 2023-24?
Nafikiri waliona msimu ule ambao tulicheza finali. So yale ambayo tulifanya msimu ule tunataka tufanye zaidi ya yale. Tulicheza finali, so msimu huu tunataka tubebe ubingwa wa Azam Sports Federation na kumaliza nafasi 4 za juu kwenye msimamo huu, msimamo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ushindani ni mkubwa msimu ujao, namna ambavyo natazama itakuwa rahisi au mmejipangaje kwa hilo?
Kifupi nikwambie tu, sisi ndio tunapenda ushindani. Kwa hiyo wengine wanapojipanga kwa ajili ya kushindana, sisi ndio level yetu kwamba sisi wote ni watu wa ushindani. Kwa hiyo sisi hilo ndio, yani ndio hiyo ndio eneo letu la sisi kujitamba, kwa sababu wenyewe tu kiasilia sisi ni washindani. Kwa hiyo wanapokuwa wanajipanga kuwa washindani, sisi kazi yetu ni ndogo tu, kwa sababu tayari ni automatic ni washindani. Kwa hiyo sisi tunaongeza gea moja zaidi tunaongeza gea moja zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuwa washindani tofauti na vile ambavyo wanafikiria.
Jezi lini tuzitegemee za Coastal Union wana Mangushi?
Wiki hii nafikiri kama sio wiki hii ama niseme nafikiri bado wiki moja kabla ligi kuanza, si ndio? Bado wiki kama mbili ligi kuanza.
Yes.
Kwa hiyo tutarajie wiki hii mpaka mwishoni mwa hii wiki. Hapa wiki imeisha. Tufanye wiki ijayo, labda katikati mwa wiki ijayo au mwishoni mwa wiki ijayo, kila kitu kitakwenda sawa.
Ni chuma kama ambavyo vyuma vingine vimepita misimu miwili nyuma.
Tuna jezi tangu tumepanda ligi kuu tumetoa jezi 5. Hakuna jezi ambayo inaishinda jezi ya msimu katika jezi zetu 5. Kwa nini nazungumzia jezi zetu? Kwa sababu tangu tumepanda msimu, tangu tumepanda ligi kuu misimu mitano, hakukuwa na jezi ambayo inashinda jezi zetu. Sawa sawa, eh? Hiyo jezi zinazokuja msimu huu, hakuna hata jezi moja kati ya zilizotoka ambazo zinaweza zikashinda jezi ya msimu huu.
Hata ile ya Simba na Yanga, Tito.
Mimi nasema hivi, tangu tumepanda ligi kuu misimu mitano, hakuna jezi ambayo imeshinda jezi zetu kwa uzuri.
Tusubiri tuone Tito, zitakuwa jezi za aina gani.
Kwa hiyo ngoja nikwambie, kwa nini mimi unaambia, kwa nini unaniambia tusubiri tuone wakati mimi nimeshaona?
Sisi wadau hatujaona.
Katika misimu mitano ya ligi kuu Tanzania bara, sisi ndio tumeongoza kuwa na jezi nzuri. Na ninavyoweza kukwambia ni kwamba kwa sasa hivi hakuna jezi nzuri katika misimu yote mitano ambazo itashinda jezi ambayo inatoka msimu huu.
Sawa tu.
Nikwambie hizo timu zilizozitaja, kuna jezi humo ama raprapu nyingine zimeandikwa usifue.
Tito, kuna zilizoandikwa usifue bana.
Nyingine kuna jezi zimeandikwa usifue. Ukifua nani imegeuka rinda.
Tito, nikushukuru sana.
Kuna jezi ngoja basi, ngoja kwanza nikwambie, umetaka umenichokoza. Kuna jezi nyingine nazo wamekopi jezi zetu za msimu huu, wametoa logo zetu na rangi zetu, wameweka rangi zao.
Ile nyekundu ya Simba au?
Hizo jezi zao ukienda dukani, sijui mimi sijajua. Ukienda dukani unaambiwa mna kujaribisha. Kwa hiyo unaambiwa ukipewa dela wewe chukua. Kwa sababu ukijaribisha utakuwa inawezekana imeandikwa medium kwa ya mtoto.
Tito, nyie na Simba ndo mnaingiliana jezi bana. We na Simba ndo mnaingiliana jezi nyekundu na nyeupe.
Mimi nasema hivi, sisi hatuingiliani jezi na mtu yoyote sisi. Sisi tuna jezi zetu. Kama kuna mtu anaingilia jezi zetu ni yeye. Sawa? Ninachoweza kusema kuna jezi zimeandikwa usifue, ukifua na geuka rinda. Na kuna jezi ambazo wamekopi jezi zetu. Na hizo jezi pia wamekopi jezi zetu, mkikuvuta sasa hivi nani inachanika. Yaani kama chirimeni vile.
Da.
Kwa hiyo hayo ni Rap rap, kwa hiyo subiria jezi zije.
Sawa, tukushukuru sana Tito kwa muda wako. Wasalimie watu wa Tanga hapo, Wadigo, Wasambaa na Wabondei.
Na mimi nashukuru sana.
Shukran sana.
Hapo hapo.
Tulikuwa tukizungumza na afisa habari wa klabu ya Coastal Union Tito akitueleza namna ambavyo amefanikiwa kulikamilisha dili la Ibrahim Ajib kutua kwa Wasambaa hao Wadigo au Wabondei pale kwenye timu ya Coastal Union ambayo ipo chini ya kocha Mwinyi Zahera. Kumbuka Ibrahim Ajib wakati anacheza Young Africans, Zahera aliwahi kuwa mwalimu mkuu katika kikosi hicho cha Young Africans. Hivi sasa yupo kwa Wanamangushi Coastal Union. Wanakuambia bado mchezaji mwingine mmoja ambaye amecheza timu kubwa. Ni nani huyo? Endelea kukaa karibu na Ayoma Media utapata taarifa nyingine zaidi. Naitwa Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafeto Mipango.